Amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jitengeni na wingi wa kudhania watu, hususan mabaya, kudhania watu maovu. Umeona kitu mtu kafanya hivi, hata hajakuelezea sababu ya kuchelewa kwake au sababu ya kutoshiriki kwake au sababu ya kufanya hili alilolifanya, mtu unaanza kumdhania vibaya. Mwenyezi Mungu anasema ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jitengeni, kaeni mbali na kudhania watu dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, Mwenyezi Mungu anasema hakika baadhi ya dhana hizi za kuwadhania watu na kuwasukumia watu mambo ambayo katika vichwa saa nyingine mtu anaweza kadhani labda akafanya hivi kwa sababu hii, lakini uhalisia wake pengine unaweza ukawa absolutely opposite, unaweza ukawa ni kinyume kabisa na kile ambacho mtu kadhaniwa. Mwenyezi Mungu anasema inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya hizi dhana ambazo watu wanakithirisha kwa wenzao au kundi moja kwa kundi jingine ni ithmun, ni maovu, ni madhambi makubwa sana. Wala tajassasu, Mwenyezi Mungu anasema msi don't spy on one another. Wala tajassasu, wala msianze kuchunguzana, kwa sababu na haya makosa kama tutakuelezea inshallah, tutaona kwamba yana mlolongo, yana muambatano. Kwanza mtu anaanza kuweka dhana mbaya kwa mwenzake, alafu anaanza kuanza kumpeleleza, kumchunguza maisha yake, kumchunguza anavyofanya, kuanza kumfanyia ujasusi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, Mwenyezi Mungu wala msianze kusengenyana, kwa maana huyu kundi hili lisianze kuwasengenya au kuwasema wengine. Ndio hiyo ndio katika njia moja ya kutafuta habari za watu, kuwakashifu watu, kutoa watu aibu za watu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu msije mkaanza kuwasema wengine. Ayuhibbu ahadukum, Mwenyezi Mungu anatoa mfano, je, mmoja wenu apenda an yakula lahma akhihi maitan, ale nyama mfu au nyama ya ndugu yake ambaye amefariki, maitan, ambayo je, kuna mtu anapenda kwa ndugu yake amefariki alafu akafukue kaburi au kabla ya kuzikwa akaila ile nyamafu au nyama ya mtu yule ambaye maiti amefariki akaila, fakarihtumuhu, basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakuna mtu kitu hicho anachokipenda ni kitu ambacho mnakichukia, au kila mtu atakichukia. Hakuna mtu anaweza kula anapendelea kula nyama ya ndugu yake ilhali amekuwa maiti. Kwa hivyo kumsengenya mtu, kumjasusi mtu, kumfanyia ujasusi, spying, aidha kwa simu, aidha kwa kumwekea kamera au kwa kumwekea vizingiti mbalimbali, kumwekea watu wakawa wanampeleleza mtu. Mwenyezi Mungu vitu hivi kafananisha ni kwamba ni ithmun, kwanza ni uovu, ni uchafu, alafu ni mithili ya mtu kula nyamafu ya ndugu yake ambaye amefariki. Mwenyezi Mungu anamaliza kusema wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim, kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa kukubali au kupokea toba, alafu rahimun ni mwenye kurehemu na ni mwenye huruma kwa waja wake. Jaa an-nida'u al-khamis fi surati al-Hujurat yuhadhdhiru min thalath afat khatira. Sheikh anasema haya hii imekuja kutoa tahadhari katika jamii na kwa sote, kwa ulimwengu mzima kuhusiana na majanga matatu makubwa. Na ya kwanza suu dhanni, dhana mbaya, tumeanza kuizungumza dhana mbaya. Nyingine watajassusi, na ujasusi, spying on one another, walghiba, na la tatu ni usengenyaji. Haya ni mambo ya Sheikh kaita afat, al-afatu thalatha, ni majanga matatu ambayo yapo yamekithiri na yamejikita katika jamii zetu za Kiislamu. وهذه الآفات الثلاثة بينها وهذه الآفات الثلاثة بينها خيط رفيع مشترك. Sheikh anasema baina haya majanga matatu kuna muambatano, kuna kama kamba hivi, na ukianza hili basi utakwenda na hili, kisha hili utamalizia na hili. Kuna muambatano mkubwa sana. Wa huwa anna sahibaha la yuftinu laha, ni kwamba huyu mtu ambaye anayafanya haya anakuwa hafahamu, anakuwa hajui kwamba nikifanya hili kisha nitatumbukia hili, kisha nikitoka hili nitatumbukia hili. Falladhi yusau bihi dhannu, na yule ambaye mtu ambaye unamdhania vibaya au anadhaniwa vibaya, la yashuru, basi anakuwa yeye hahisi. Inaweza kwa mtu anafanywa maovu hayo anakuwa spy, lakini yeye hata hahisi kwa sababu hajui kama watu wanamfanyia hivyo. Walladhi yutajassasu alayhi la yushar, na yule ambaye hata yule ambaye anafanya ujasusi yeye mwenyewe ahisi wala Wala yule anayemfanyia ubaya yule haoni kama anamfanyia yule ubaya. Waladhi yuktabu la yadri wala yakunu mawjudan, na yule ambaye anasengenywa au anasemwa anakuwa yeye hafahamu wala pengine anakuwa hayupo katika kikao hicho wala katika baraza hiyo wala katika grupu hilo wala katika simu hiyo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Sheikh anasema ukianza moja yana muambatano, yana kama khayt, kama kana uzi hivi mrefu, ukianza hili unatumbukia katika hili, kumaliza hili na unamalizia na hili. Kama anna hadha at-tartib al-Qur'ani baina hadhihi al-afat al-thalath yadullu, haya majanga matatu na vile vile Mwenyezi Mungu alipoyapangia at-tartib al-Qur'ani, ule mlolongo ambao Mwenyezi Mungu kaanza kwanza suu dhanni, kudhania watu mabaya, halafu at-tajassus, watu kufanyana ujasusi, halafu mwisho akamalizia al-ghiba, masuala ya kumsengenya mtu. Yadullu kaannaha tastad'i ba'daha. Anasema shekhe, huu utaratibu unaonyesha kwamba haya ni mambo ambayo yanategemeana, yani ukianza hili linapita jingine. Tastad'i make daa yadu, maana kuitana. Haya madhambi haya au majanga yanaitana, ukianza hili la pili la kuita. Fadhannu ittihamu, ukimdhania mtu ni fani, ni tuhma. Watajassusu tuhaqiqu min hadha alittiham, na unapoanza kumtolea mtu dhana mbaya, labda huyu bwana atakuwa anaingia kule, watakuwa wanafanya zinaa au kule bwana watakuwa ni wizi hapa. Basi ukishakuwa na dhana mbovu mtu, cha pili itakuwa nini? Itabidi ujasusi, uanze kumpeleleza mtu. Hili linakuja kufanya kutoa uhakiki wa ile tuhuma yako. Walghibatu tuhadithu, walghibatu tahadduthun wa ikhbarun bihadha alittiham. Na usengenyaji ni kufanya ni sasa kuleta soga, kuzungumza na vile vile kueneza habari za tuhuma hii. Yani ya matatu yote yanaambatana. Kwanza anaanza kwenye kichwa cha mtu, halafu kwenye suu dhanni, halafu anaendelea kwenye nini? Ujasusi ni vitendo. Ujasusi kwa sababu unaanza kumpeleleza mtu kwa simu, kwa kamera, kwa kutumia watu, kuweka baraza, halafu tena mwisho unaanza kumvua mtu nguo na kumwelezea yake mbele za watu. Fa anta idha asa'ta dhann tajassast. Kwa hivyo mtu anasema, Sheikh anasema unapoanza kumdhania mtu vibaya utaanza kumpeleleza. Wa idha tajassasta tabt, na utakapompeleleza mtu basi ni lazima utamsengenya. Hivyo vitu vitatu vinakuwa vinaendana sambamba, na Uislamu umekuja kukataza vibaya mno. Lidhalika awwal ma bada an-nahyu bihi badaa bin-nahyi 'an adh-dhanni. Na Qur'ani kwanza nimekuja kwanza suu dhanni, kukataa watu kuwawekea maadili wasianze kudhaniana vibaya wenyewe kwa wenyewe. Hii ndio limeanza kukatazwa mwanzo, kwa sababu hili ndio linapelekea haya mengine. Hata katika zina, dhambi ya zina, Mungu hajaanza kufanya ni kusema watu wasizini, no, kwanza kutizama machafu. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mwenyezi Mungu usikaribie, msianze kutizama, kwanza kusikiliza. Cha kusikiliza, kutizama inapelekea sasa viungo vingine mpaka tena zina yenyewe inakuwa inafanyika. Kwa hivyo Sheikh anasema al-aslu fil muslimi an yahsuna dhann, na asli katika Uislamu hasa Muislamu anatakiwa amdhanie vizuri mwenzake. Usio tuna utamaduni wa kudhania watu vibaya. La, al-aslu fil islam, asli hasa ni kuwadhania watu nini vizuri. Mtu kachelewa mdhanie, basi kuwa na husnu dhanni, labda kapitikio, labda kuna kitu fulani, labda hichi, labda hichi. Fal-aslu fil islami an yahsuna dhann wala yadhunnu bin-nasi illa khaira, wala mtu asije akadhania watu mambo isipokuwa adhania watu kwa khairi. Labda kadharurika, labda kulikuwa kuna traffic, labda hakupata wasaa, labda kasahau, labda husnu dhann. Kama anna al-insana la yadhunnu bi nafsihi illa khaira, sote sisi hakuna mtu anaji nafsi yake anaidhania maovu, la, anapendelea kwamba ajidhanie wema. Famin al-muftaradi an la yadhunna bi akhihi almuslim illa khaira. Kwa hivyo Uislamu kama wewe unavyotaka wewe unavyojidhania, ukichelewa tu kazini utajipa dharura nyingi, utaanza kutoa dharura kwa mabosi kule au kwa rafiki zako, bwana nilikuwa hivi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Kwa hivyo wewe pia unatakiwa ufanye wadhanie wenzako vipi? Khaira. Wa husnu dhanni huwa alladhi kana yuamilu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nas. Na Mtume sallam yeye mwenyewe alikuwa akiamiliana na masahaba zake na watu wengine kwa husnu dhanni, akiamiliana nao kwa wema, akiwadhania Vizuri tu kwa wema, hakuwa akiwadhania maovu watu. Fakana.